Kwa nini mimi nasema Tundu Lissu anaweza akawa mtu ambaye anawafaa Chadema zaidi sasa? Mimi Tundu Lissu simuogopi sana, kwa sababu mimi sioni kama ana hoja za kuwafanya watu wa CCM kuwa na hofu. Tundu Lissu huwa anapokuwa anazungumza anatoa kama elimu. Kwa hiyo anapokuwa anatoa elimu, mnachukua ile hotuba yake yote, mnaichambua tu. Amezungumza nini? Tujibu wapi? Tufanyie kazi wapi? Unaoanisha na alichokifanya Mheshimiwa Rais. Kwa sababu wananchi si wanaona. Kwa mfano SGR, si wananchi wameona, si wanapanda. Rais kafanya kazi kubwa kuhusu SGR. Si kuna ndege zipo. Lissu huyo huyo anatumia TCL kwenda huku kwenda huku katika nchi yetu. Kina Mbowe, kina Heche wote wanapanda ATCL. Barabara, madaraja, lile daraja la Kigongo Busisi. Watu wote sisi wa kanda ya Ziwa itakuwa ni sehemu ya kuinua uchumi wetu. Hata kina Tundu Lissu wanaenda huko. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba Mbowe kachoka, labda kutokana na age. Unajua age nayo ikienda unachoka. Harakati inabidi uachie vijana damu changa. Jana ameenda kuzungumza pale kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hana takwimu. Sasa mwenyekiti unaendaje kuzungumza pale huna takwimu? Anatakiwa aseme Mara kuna wagombea wangapi, sijui Katavi kuna wagombea wangapi, wamekatwa wangapi, wamehujumiwa wangapi, wangapi wamepita. Dodoma siku kuna wagombea wangapi, wamekatwa wangapi, wamehujumiwa wangapi, wangapi wamepita. Dar es Salaam halikadhalika, Mwanza, wapi hivyo. Sasa mwenyekiti anaendaje sehemu hana takwimu? Anaenda tu kusema tunataka mrudishe, sisi tumejenga chama kwa jasho na damu. This is nonsense, propaganda tu. Lakini Tundu Lissu faida yake mara nyingi huwa na takwimu, anatoa takwimu. Ndio maana nimekuambia Martin Maranja Masesa amebadilika sana. Anatoa hoja zake, anashauri serikali mapungufu yake, na sisi kama wanaharakati ambao tunaitetea serikali, unaingia humo unaangalia umjibu wapi, uende wapi. Maswali yake haya uliyouliza haya, hata yeye ameyauliza ndani ya mtandao kuhusu safari ya mheshimiwa na nini na nini, milioni 700 bla bla hivyo. Kwa hiyo lazima Tundu Lissu sio tishio. Mimi Tundu Lissu naona kama ni mwanasiasa ambaye anaweza akawasaidia Chadema, na mimi kama mwanaharakati mimi simuhofii wala simuogopi. Ni mtu wa kawaida tu ambaye anaweza kujenga hoja na ukajenga hoja. Kwa hiyo kwa Chadema ilikofikia, maybe Tundu Lissu baada ya Dr. Slaa kuondoka Chadema, aliyebaki pale mimi nilikuwa naona labda Tundu Lissu. Lakini namuona kama Boniai, Boniface Jacob meya mstaafu anakuja vizuri, anaweza kuja kuisaidia Chadema. Ila apunguze mihemko, kusema vitu bila kuwa na takwimu, bila kuwa na uthibitisho, apunguze hiyo. Itamsaidia sana kwenye siasa. Lakini vyombo vya habari pia vinaonekana kama vimekufa kwa mujibu wao wanaharakati wa mitandaoni. Taasisi za ukosoaji pia ni kama zimekufa. Ni kweli zimekufa. Sasa kama rais anafanya vizuri, wataongea nini? Hamna cha kuongea. Nampenda huyu mmiliki wa Jambo TV, anaitwa Marwa nani? Ni mtu wa kwetu. Simjui jina la kwanza mimi. John Marwa. Unajua kwa nini mimi nilikuwaga simuogopi John Marwa hata wakati ule wa Mheshimiwa Rais marehemu aliyepita? Mimi nilikuwa napenda maswali ya John Marwa. Ni mwandishi pekee ambaye anaweza kukuuliza swali gumu kabisa. Na tunahitaji waandishi wa hivyo, kwa sababu anakusaidia wewe kama kiongozi kujibu raia, maana maswali ya John Marwa ni yale yaliyoko mtaani. Yaani anakupiga swali ambalo raia wa kawaida wapika vitumbua, juisi, maji ndio wanayaishi. Sasa hilo swali kama kiongozi hutakiwi kukasirika. Ni maswali mazuri ambayo yanajenga. Na mimi lazima niwe mkweli, John alinisaidia kunijenga wakati ule. Lakini katikati hapa kila mtu alikuwa anajua, kila mtu anajua mambo yake anayofanya. Lakini John Marwa ni mmoja wa waandishi ambao akikuuliza swali ni swali ambalo linatoka mtaani. Yaani wananchi wanazungumza nini ndio maswali yake. Kwa hiyo kama kiongozi ukikubali anachokuuliza John, anakujenga. Sasa kama mimi hakuna swali ambalo naweza nikashindwa kujibu. Mimi hata nikitoka usingizini naambia John, uliza swali unalotaka. Hata nikiwa usingizini nitamjibu. Na viongozi wa serikali wanapaswa wawe na utaratibu huo. Wawe na waandishi concrete kama John Marwa.
Kwa sababu yeye anakuuliza kitu anachokisikia mtaani, na ndio malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo waandishi wengine kweli wako tu ni ndio mzee. Ukiangalia media zinalala. Media zinalala. Na media ikilala nchi inalala pia. Kuna baadhi ya mambo Rais Samia amefanya mambo makubwa sana mazuri, hatuoni yanasemwa, hatuoni. Yaani media ni kama ime paralyze. Jambo ambalo ni baya sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo unapokuwa na watu ambao wana criticize kama John Marwa, anakusaidia kujenga nchi, anakusaidia kujiimarisha. Kwa nini nimemtaja na Martin Maranja Masese? Ukimwangalia Martin Maranja Masese wa kipindi kile na sasa ni vitu viwili tofauti. Martin anahoji vitu vya msingi na hatukani. Hatukani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unapaswa kuwa kiongozi mzuri na unayejenga, lazima ukubaliane na anachokuuliza. Lazima ukubaliane na anachokuuliza. Kwa hiyo Chadema pale wanahitaji mtu kama Boni Yai. John Heche alikuwa ni mtu ambaye ana hoja nyingi za msingi, lakini amepotea ghafla na sijui anaumwa, pengine ana ugonjwa wa moyo ama ana kisukari ama ana ugonjwa wote. Sijamsikia siku nyingi. Na kipindi fulani huko nyuma alikuwa na hoja kweli kweli, mpaka tunasema huyu, watu wa Chadema wanasema anaweza hata akamrisi Mbowe au hata Mnyika. Lakini John Heche ameparalyze na yeye kisiasa, ameparalyze, hana tena impact. Sasa hivi ameibuka pale Chadema, maybe huyo Boni Yai. Boni Yai mimi namuona kama ndo anakuja kwa, labda ndo atakuja kuwasaidia Chadema. Tundu Lissu hajaruzi, bado yuko vile vile. Yaani yeye yuko vile vile, hajapungua chochote, yuko vile vile. Sasa unajua kama nchi watu wa criticize kwa nidhamu, kwa hoja, ili serikali nayo ikija, ama sisi wanaharakati ambao tuna support serikali tujibu kwa hoja. Ndio maana unaona hapa nimeangalia maswali yako ulioniuliza wewe mtu wa jambo yana relate na ya Martin Maranja Masese. Kulikuwa na Mdude Chadema akiacha kutukana ni mwanasiasa mzuri sana, na anatumia muda huu pia kumshauri. Maana mimi sio msiba yule, sasa hivi huyu ni msiba mwingine, ni mwanaharakati mwingine kabisa tofauti. Ajaribu kuacha matusi kwa rais. Yaani Mdude badala ya kutukana sana ajenge hoja anazoziona zina mapungufu kwenye serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo apunguze kutukana, atakuwa mwanasiasa mzuri sana. Hida Newton, nakwambia watu ambao walikuwa very critical huko nyuma. Na hii ni Chadema. Ni mwanadada mmoja nafikiri baada ya kujifungua amepungua pia makali yake. Alisumbua sana. Lakini yeye ana copy na kupaste, hanaga hoja. Akiwa na hoja nzuri atakuwa mwanamke wa upinzani mzuri kabisa kwenye upinzani. Apunguze kutukana na yeye. Aache tu kutukana. Akiacha tu kutukana rais na serikali, ajenge hoja, au aionyeshe serikali kwamba kuna pungufu hapa, kuna pungufu hapa, kuna pungufu hapa. Atakuwa mwanasiasa mzuri sana. Maria Sarungi, nilidhani kwamba baada ya Magufuli kufariki atapotea, lakini hajaruzi. Yule, of course yule ni mwanamke wa Mara. Kwa hiyo watu wa Mara nao ni shida. Wanawake wa Mara hata ukimuoa ujiandae, hawatakagi bla bla. Kwa hiyo yule nilimshauri hata juzi apunguze tu kumtukana rais. Yeye akosoe, lakini akumbuke rais ni mkuu wa nchi na lazima tumlinde, tumdefend, tumsaidie. Sababu ndo rais wetu. Na mtu akishakuwa rais lazima kama una personal interest uachane nazo. Twende kwenye njia moja ya kumsaidia. Kwa Maria Sarungi apunguze tu mambo ya kutukana rais. Mambo mengine akosoe, lakini si kumtukana rais au kuwashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mambo yake. Aache kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mambo yake. Hasa idara yetu ya usalama wa taifa. Aachane nayo kabisa. Jeshi la Wananchi wa Tanzania aache. Kwa sababu hao ndo wanafanya tunalala usingizi. Mzee Sarungi yuko salama pale nyumbani kwake na mkewe na ndugu zake. Yeye yuko huko Marekani, si Uingereza, kwa sababu ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Maria Sarungi aachane na hao.
Aachane na jeshi letu la ulinzi, aachane na idara ya usalama wa taifa. Mimi naongea kama mwanaharakati. Aache kumtajataja mkuu wa majeshi wala mkurugenzi wa usalama wa taifa, hawamuhusu. Na hao ndo wanafanya yeye analala usingizi. Kwa hiyo ajitahidi ku criticize, lakini rais, idara ya usalama, jeshi la wananchi na majeshi mengine aachane nayo. Aache kabisa, asidiscuss hayo mambo, kwa sababu nchi zote za dunia hii zinaendeshwa na hao vyombo vyetu. Nchi yetu iko stable leo Tanzania kwa sababu ya jeshi la wananchi, idara ya usalama na vyombo vingine. Kwa hiyo hayo majeshi mara nyingi watu mwenye akili huwa yanalindwa, yanatunzwa. Hutakiwi kutoa siri za chombo chochote cha ulinzi na usalama kwa maslahi ya nchi yako. Kwa hiyo Maria Sarungi apunguze miemko ya kuingiza majeshi yetu kwenye mambo ambayo hayahusiani kwa maslahi ya nchi yetu. Namshauri. Ndio maana anasema siku hizi mimi nimebadilika bana. Aache kutajataja watu kwenye vyombo vyetu, haitamsaidia. Yeye apambane na hao wanaoona wezi, kama kuna mwizi aseme huko serikalini, kama kuna jambazi serikalini amtaje. Atamsaidia rais na serikali yake na vyombo vyetu, lakini sio kutamka tamka ovyo. Kwa hiyo Fatuma Karume amebadilika, amekuwa mtu mzuri na mwema sana, na mimi natumia nafasi hii kusema kwa kweli anajitahidi sana. Hoja zake sasa ni za msingi, ni za msingi. Na unajua binadamu sisi tuna mapungufu. Fatuma Karume amebadilika, hata mimi na mapungufu yangu. Kwa hiyo ninafurahi the way anavyofanya kazi, na amekuwa ni mwanaharakati anayejenga zaidi hoja, anashauri. Hilo jambo ni jema, na mimi lazima nitumie nafasi pia kumshukuru Fatuma Karume kwa namna alivyobadilika na kwa namna anavyofanya kazi zake. Naamini kabisa anafanya kazi vizuri, na hata kama mimi kuna siku nilimkosea pia nisamee, na kama hata yeye alinikosea siku moja pia namsamehe kabisa kabisa. Anafanya kazi vizuri. Ukienda LHRC, ile shirika la haki za binadamu, na wenyewe wamebadilika, wanafanya kazi vizuri, wanamsupport rais, naona kabisa wanamsupport kwa nia njema, na waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo. Yule mkurugenzi wao ni mtu mwema sana, anafanya kazi vizuri, anakosoa lakini kwa hoja, anaelekeza hivyo. Tuelekeze kwamba rais, ona hapa, ona hapa, ona hapa. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia tulikotoka na tulipo sasa hivi, angalau kuna nafuu, kuna nafuu, kuna nafuu. Na ndio maana hata mimi kazi yangu imepungua, imekuwa sio kubwa sana. Bwana, kulikuwa na shughuli nzito huko nyuma. Kulikuwa na shughuli nzito. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa namna hii, nchi yetu lazima tuweke maslahi ya taifa mbele kwanza. Tuache vitu vyote, tuweke maslahi ya taifa mbele. Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo lazima Chadema wanapokuwa wanatoa malalamiko TAMISEMI, watoe malalamiko kwa takwimu. Ila jana mwenyekiti kaniangusha sana. Ndio maana nimesema amwachie tu Tundu Lissu kama amechoka. Mwenyekiti amwachie Lissu tu. Tupambane na Lissu ambaye bado kidogo naye damu yake inachemka. Yaani mimi Lissu yule naona anaweza kutuchangamsha. Kwa sababu ukiwa na chama ambacho kimelala usingizi, hauwezi kuona makosa yako. Lazima kuwe na chama, sio kutukana. Tofautia kutukana na kumuonyesha rais kwamba kuna tobo hapa, kuna tobo hapa, kuna tobo hapa, kuna tobo hapa. Sio mtukane rais. Rais ni mtu mkubwa sana katika nchi. Kwa hiyo hupaswi kuongea, kwa sababu hapa tunajenga nchi moja tu. Chadema, CCM, CUF, NCCR Mageuzi, wanajenga nchi moja tu ambayo ni Tanzania. Kwa nini mtukanane? Na kwa nini mtukane rais ambaye ni rais wakati huo pia na ana familia yake? Lazima uheshimu familia yake. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia wizi ndani ya serikali, onyesha kwamba kuna mtu fulani anaiba wizara fulani, muonyeshe rais na vyombo. Sio wewe uelekeze mashambulizi kwa mkuu wa nchi. Ndio maana urais kuna mgawanyo wa madaraka mle kwenye serikali. Jikite eneo ambalo unaona kuna mapungufu, kuna wizi, kuna rushwa, kuna nini, muonyeshe rais. Na ndio maana hata mimi nimebadilika. Ninaongea kwa kiustaarabu kama mtu mzima, kama mwanaharakati ambaye ni mtu mzima. Kwa nini mimi simuogopi Lissu? Mimi simuogopi Lissu kwa sababu naona Lissu akishasema jambo, ukienda ukipitia ile hotuba yake na karatasi zake, Ukamsikiliza, unamjibu kutokana na hotuba yake. Lakini Lissu naye kitu anachotakiwa kupunguza, kuna wakati anazungumza vitu bila evidence. Na yeye namshauri pia ajaribu kupunguza, yani azungumze akiwa na evidence. Wakati mwingine anaongea maneno makali sana. Lakini Chadema mimi ninavyoona pale mwanasiasa amebaki labda Lissu, labda Boni Yai, ndio niliowaona amebaki. Kwa upande wa media huku maybe John Marwa. He deserve kwa sababu anauliza maswali yale ambayo yanajenga, yanakuonyesha kuna tatizo mahala. Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kufanyia hilo swali lake kazi tu. Mimi sioni kama ni nani, kuna ubaya wote. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naona ni wa kawaida tu, ambao sidhani kama wana athari yoyote. Mimi kwangu mimi sioni kama John Marwa ana tatizo. Sioni kama Tundu Lissu mimi anaweza eti nikamuogopa kwa sababu ya maneno yake ya mdomo wake. Kama ni mdomo akiongea maneno hovyo na wewe mjibu kwa busara. Ama wakati mwingine uende naye hivyo hivyo. Akijibu hovyo hovyo na wewe unamjibu hovyo hovyo. Akijibu kwa busara na wewe utamjibu kwa busara. Mnakwenda naye mguu kwa mguu. Akikupiga ngumi ya pua wewe unampiga ngumi ya mdomo. Akikupiga ngumi ya mdomo wewe unampiga ngumi ya kisogo. Hivyo tu. Kwa hiyo Lissu kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, maybe Chadema labda ndo anaweza kuiongoza. Lakini Mbowe kachoka. Kwa mtazamo wangu, ni mawazo yangu hayo, kachoka. Boni Yai ana deserve kuwa hata katibu wa chama cha Chadema. Mnyika amechoka kabisa, amechoka. Anaweza sasa wamrudishe silaha pale. Silaha kwa sababu ni mzee awe mwenyekiti wa chama. Au Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama. Katibu labda awe Boni Yai. Heche na yeye ameparalyze kisiasa. Sidhani kama ana nguvu hizo. Catherine Ruge yule wa Bawacha kwisha. Biashara ishaisha. Alikuwa ni mwanaharakati kweli kweli, hamna kitu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna Chadema mule kuna mgogoro mkubwa kweli kweli. Kwa nini wanaruhusu migogoro? Anyway, Mbowe akasema kwamba chama kikubwa na migogoro lazima iwemo. Na usipokuwa watu wasipopasuana hicho chama ni mfu, ni kweli. Lakini mpasuane kwa hoja, sio kwa kukiharibu chama. Ndio maana CCM wako makini sana. CCM ukiongea ongea ajabu unaitwa kwenye vikao halali. Lakini kama watu wanasema kwamba Mbowe chama sasa kinamshinda, hawaachie wenye damu changa. Hawaachie. Ndio maana mimi huwa napenda John Marwa kila mkutano awepo, ili aniulize swali gumu nisilitarajia. Yaani mwandishi wa habari ni yule anayekuuliza swali gumu usilitarajia ujibu. Sasa mimi John Marwa namuomba aendelee hivyo hivyo tu, asibadilike. Asibadilike, aendelee kusaidia jamii kupitia vyombo vyake vya habari vya online hivyo hivyo alivyo, na maswali yake yawe hivyo hivyo. Na kuna siku nitamuomba anihoji, siendi na kitu chochote. Namwambia John Marwa, andaa maswali yako ulionayo wewe, nihoji kuanzia, yani we ni hoji kama ni serikalini, we ni hoji kama ni CCM, we ni hoji kama si ni hali ya mambo ya nchi yetu, ni hoji. Najibu mimi kama mimi, sio kutoka serikalini au CCM au popote. Kuna siku nitamruhusu anihoji hivyo, na iwe live ili wananchi wote wajaji waangalie IQ yangu na uwezo wangu. Maana pia unapokuwa mwanaharakati ambaye sasa umri unakwenda kama mimi, lazima watu wajue IQ yako na uelewa wako, sio miemko tu. Kwa sababu tunatamani tuwe viongozi, lakini nafasi hiyo hatuna. Na kiongozi ni yule unayekubali waandishi wenye maswali ambayo wenye maswali concrete kama John Marwa. Ukubali wanasiasa kama wakina Tundu Lissu hawa, mnapambana nao kweli kweli, lakini wananchi wanaangalia hoja gani za msingi. Usimwachie upenyo. Tundu Lissu akisema jambo jibu, jibu, jibu. Msiwache mwezi, miezi miwili. Ukiacha miezi miwili wanamuona Tundu Lissu anafaa. Kumbe saa nyingine anaongea pumba tu, hafai. Kwa hiyo kama nchi lazima tukubaliane kwamba tunakwenda pamoja. Kosoa kwa nidhamu, Shauri kwa nidhamu, jenga hoja kwa nidhamu. Rais, ujue kwamba rais ndio mkuu wa nchi na anastahili heshima yake kama rais wa nchi. Anastahili kuheshimiwa kwa sababu naye ana familia, lakini pia ni mzazi, lakini pia ni mama. Kama ni baba wa taifa letu, lazima tumheshimu kwa njia yoyote ile. Asante sana.